Mheshimiwa, nadhani mtuhumiwa tumemleta ndio huyo hapa.
Ndio. Una hakika ndio huyu?
Ndiyo mheshimiwa, huyu mtuhumiwa namdai. Nilimuuzia kiwanja, alinipa nusu, nusu aliniambia atanimalizia. Cha ajabu kiwanja amekiuza, na kila nikifuatilia deni langu huwa anatishia maisha.
Ni kweli mheshimiwa. Hata sisi wenyewe tulivyoanza kumkamata huyu ametusumbua sumbua. Kwa ukiona kuna alama zozote kwenye mwili huu, basi ujue tumemshika shika kidogo ili awe na adabu.
Unasumbua migambo wako mheshimiwa.
Ndio.
Huyu nadhani tumhifadhi store.
Peleka ndani.
Hapana mheshimiwa, ni kweli nimeuza, nina chochote, naomba nitoe nikamalizane naye huyu nyumbani.
Unatoa rushwa? Hiyo ni kesi nyingine. Chukua, peleka ndani.
Twende, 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 twende.
Twende. Twende kwa kucheka nao. Kula rushwa. Wanataka kutoka si rushwa. Haiwezekani.
Guu stop. Guu pole. Tulia. Mafande wangu, nadhani kuna uhalifu unaendelea katika kijiji hiki. Mheshimiwa mtendaji ametoa malalamiko kwamba kuna wahalifu wanaendelea katika kijiji hiki, kwa wanahitajika katika ofisi. Nimewaita hapa kama mafande wangu, inabidi tuwasake nyumba kwa nyumba, poli kwa poli mpaka tuwapate. Sawa mafande?
Ndio mkuu.
Afande Ndagu, nakuamini katika hilo. Nimekupa vijana hawa waongoze ipasavyo, ukaniletea wahalifu ndani ya masaa 12. Sawa afande?
Ndio mkuu.
Afande Kipusa?
Ndio mkuu.
Nadhani hutaniangusha katika hilo. Nawataka wahalifu ndani ya masaa 12. Sawa afande?
Ndio mkuu.
Afande Timo?
Ndio mkuu.
Wewe ni mgeni katika kazi hii, nadhani umehitimu mafunzo juzi. Nadhani hutaniangusha katika hilo, ni mzoefu wa kazi. Kwa hiyo nadhani kazi hii mtaifanya kwa uelevu. Sawa afande?
Ndio mkuu.
Nadhani mimi nimemaliza kutoa maagizo. Kilichobaki ni utekelezaji. Kwa hiyo nataka utekelezaji mwema, sawa?
Ndio mkuu.
Na huko mwendako muwe makini. Sawa? Guu, stop. Kulia na kushoto, tajika.
Monica mwanangu, na wewe rafiki yake, niwape story ya huu msitu. Huu msitu una balaa huu. Matukio yote yanayotokea hapa kijijini ya huyu nani Mbukula na nani yule Fuko, yote
Ulivyo kuna tisha.
Ndo nawaambia msije mkasubutu siku moja eti mmetoka zenu huko mnakuja kutafuta kuni, mko watu wawili au wangapi, kitakacho wakuta ni hatari.
Monica, nakwambiaga mimi huko kuna kitu.
Yaani msiwe sijui peke yenu. Kitakacho wakuta shauri yenu. Hasa wewe ndo usikii. Monica mwanangu.
Namwambiaga kila siku.
Utakuja uniambie kitakacho kukuta. Haufai msitu na ninamchukia huyo Mbukula mimi, huyo baba hata akifa leo. Yaani hata afe leo wanangu. Yaani hata msiba wake sitahudhuria. Na isitoshe ndio kwanza nitaweka sherehe.
Mimi nitanunua ng'ombe.
Ah, siji wewe.
Nitachinja ng'ombe mzima na kula peke yangu.
Mwambiage na wewe shoga yako. Maana naona haelewi.
Monica unasikia?
Yaani haelewi hapo amelikalia kitu. Yakija kukuta. Yakina Mbukula. Ah, wewe huyo baba.
Endelea kuzungumza. Ah, endelea kuzungumza. Naomba sikilize. Tipu hii mtoto wa mwisho nitazaa na wewe. Unajua hii dunia ni tabu sana. Ndipo utaamua kufanya unachokitaka. Lakini wengi wanaona chungu kwa sababu wana nyongo ndogo. Na sisi tukiamua kufanya kitu tunafanya, ndio maana tunaenjoy sana katika hii dunia.
Yaani leo ama zetu ama zetu.
Hitaji adhibiwe.
Baza! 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 Baza!
Natosha. Anafaa.
Yola.
Yapaswa nitafute.
Umeambiwaje?
Mtafute.
Usipomtafuta utakutafuta sie. Nadhani show umeiona hiyo kukuta. Nadhani show umeiona. Ondoka na mtu wako. Chapo amko ondoka wewe. Naji vipi warembo hao? Mtu anapigwa kutumia macho. Isembukula. Baba nisikufiche. Wakati unakuja tu hapo mwanangu. Aje ligonga sehemu mbaya.
Au sina jongo ndogo.
Sasa tumetumia sayansi gani mzee nakula titi ngoma watu wamelegea.
Hii saa kusukuma mlevi.
Bunda.
Ndio mkuu.
Katika kijiji chenu toka nimefika miezi mitatu yenyewe haijafika. Lakini matukio yanayoendelea katika kijiji ni makubwa sana. Lakini wewe upo tu.
Hapana mheshimiwa, nalifanyia kazi. Nimewaagiza vijana wapo kuwatafuta wahalifu hao.
Haiwezekani.
Mtendaji, natishiwa maisha mimi mtendaji. Nisaidie.
Maisha sio
Niko chini yako.
Mama, Mama taratibu.
mtendaji, sina amani mimi. Familia yangu mtendaji.
Familia yako imefanyaje?
Nisaidie.
Mama, familia yako
Shida ni nini? Umebakwa na nani tena? Vijana mbona wameshindikana katika kijiji? Naomba utulie. Utulie dadangu, usilie, usilie. Naomba unieleze nani aliyekubaka? Aliyekubaka ni nani? Fuko. Ndo nani tena? Sio muda hao watu wanaletwa hapa.
Mama.
Ah, sawa, tulia. Tulia, tunalifanyia kazi. Kamata sasa hivi. Naomba uende.
Kazi gani unafanya?
Sasa hivi mheshimiwa, nimeagiza vijana wanakamatwa sasa hivi hao. Naomba tuachie, tunalifanyia kazi dadangu. Tunalifanyia kazi. Ndani ya muda mchache watakamatwa. Naomba uende, tunalifanyia kazi hilo swala.
Muona?
Mheshimiwa, nimeagiza vijana.
Vijana wapi mwagiza watu? Haya, watu tu kubaka tu kila kitu. Kila siku vitu vinarudia rudia.
Ndani ya masaa mangapi watakuwepo hapa, watakamatwa, wanaletwa ofisini hapa.
Afu ujue acha kuleta utani na haya mambo. Haya mambo sasa yamekuwa yanazidi kuwa makubwa na nyinyi mpo tu mmekaa. Mnataka mpaka nipige simu eh?
Hapana mheshimiwa.
Defender ligi hapa na kati nyinyi mpo. Mnafanya kazi gani?
Fanyia kazi sio muda. Hao wahalifu wanaletwa hapa. Vijana wangu hapo huko kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo sio muda mchache wataletwa.
Mimi nilikuwa nakuamini sana, lakini kwa matukio unashusha ubora wako.
Hapana mheshimiwa.
Kwa ina maana huyu Fuko na Mpukula wewe unaogopa sana.
Ndani ya masaa mawili tunalifanyia kazi, wataletwa hapo katika ofisi hii. Na adhabu kali ya kisheria itafuatwa.
Hilo swala silihitaji ulifanyie mchezo.
Sawa mheshimiwa.
Hawa watu wawili inabidi uwalete.
Nipe muda mchache sana wanakamatwa hao mheshimiwa.
Usilete utani kwenye hilo swala.
Haina shaka mheshimiwa.
Watu wanateseka kwa ajili ya watu wawili na wewe upo tu.
Haina shaka mheshimiwa. Nitalifanyia kazi hilo ndani ya muda mchache sana. Haina shaka mheshimiwa.
Usilete utani katika hilo swala.
Nalitekeleza hilo swala.
Nakupa majukumu.
Haina shaka mheshimiwa.
Haya matatizo yanabidi yaishe.
Nawaleta wote hapo mheshimiwa.
Ndio ufanye chapu.
Sawa sawa.
Kila siku mambo haya yanaendelea. Alafu mpo tu mmetulia. Mnafanya kazi gani? Fuko na Mpukula wao ni wa mkoa kina nani katika kijiji? Ah.
Tulia. Utaniangalia nitakachokifanya, si ndio? Umenielewa?
Sawa sawa.
Karibu, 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 karibu. Menye sikuwatanya. Waliro mundo.
Yes, yo.
Yes.
Yes.
Karibu, karibu, karibu.
Yes.
Karibu, karibu.
Yes.
Yala. Lekufwana ngati nsikari.
Hamna aliki mbombo hicho cha kusikari.
Tuketi mhewoko. Kingura tuketi kiti. Mayo jwarikie na lori.
Alikie.
Rambo zikulekambo muno muno.
Jise nkusigira one mikota yangu kuno.
Kababira.
Enyembe bune mutwe.
Tukatwala.
Akibenge unkoreka nunu. Tumie kumbayi nguvu. Shandara mahandara hai.
Hey hey.
hey Imba.
Hey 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 hey.
hey hey Imba fijo.
Hey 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 hey.
Udamishi. Kababure nkuti. One ndi mundu nyambara kwa nkisweke. Ungapasya ndomyanga.
Ungitirana nundu.
Ungatira. Tumbike sesalera mumbiri muno. Benga ngokuchanja bwembe. Kuti shandara mahandara hai. Haya. Shandara hai hai. Shandara mahandara hai.
Hai hai.
Hai hai.
Hai hai.
Ololo nkota kukubomba.
Hai hai.
Ndio unazingua. Yaani kazi ndogo hii unakuwa mwoga hivyo. Kwa kama mtoto wa kike.
Nenda huko au kanwe rubunju. Rubunju. Kukuti arembuke n'urubunju. Anwege ringa engongo bili kodiri rya kuwanda. Haya, orenga.
Umesikia?
Kijike.
Umesikia?
Sawa sawa. Renga mukusoka papo. Mukonyera mara mbili. Haya, potea.
Hii itakiwi kila mtu kuona au weke mfukoni. Twende hapa.
Afande Ndagu, wewe ni afande wangu ninayekuamini katika kikosi changu, na kwa sasa uhalifu unazidi kuendelea katika kijiji hiki, na kazi ninazozitoa huzifanyi, zaidi zaidi wanafanya maafande wengine ambao wako chini yako, na sijajua kwa nini. Nasikia unasingizia kwamba mshahara mdogo, lakini ulikula kiapo si kwamba kupata mshahara, ulikula kiapo ili kuitumikia nchi yetu na pia wananchi kuwa salama. Sasa sijajua kwa nini. Naongea unacheka na unaondoka kwa dharau. Sasa nishajua. Nitalifanyia ufumbuzi na nitapata majibu.
Unakimbia? Shida nini? Na nani? Fuko. Fuko ni hatari sana.
Twende kasimama tu.
Hapana, Fuko ni hatari. Twende tukamuite kwanza afande Mbundo ndo turudi.
Kasimama pale.
Hapana, Fuko ni hatari mama. Fuko ni hatari sana. Twende tukamuite afande Mbundo tutarudi kwanza. Twende kazi na wenzangu wengine tutarudi.
Mbunda.
Ndio mheshimiwa.
Vipi kuhusu yale mambo niliyokuambia?
Mheshimiwa, saizi kijiji kipo shwari.
Kwa sisi uhalifu hamna.
Kimetulia, yani uhalifu hamna saizi mheshimiwa.
Sawa sawa.
Jambo afande.
Jambo, hali yako?
Salama. Habari mheshimiwa?
Salama.
Halo afande.
Ndio.
Katika pita pita zangu huku bana leo nimekutana na binti mmoja kapora vitu vyake huku, analia anakimbia kweli yani.
Kapora na nani?
Na kapora na Fuko.
Fuko?
Ndio mkuu.
Kwa hiyo Fuko kapora.
Ndio kapora tena Fuko.
Mbunda. Si nimekwambia?
Alafu umesema mambo yametulia. Yametulia nini sasa?
Mheshimiwa, atatulia mheshimiwa.
Yatatulia lini? Kila siku mambo yanajirudia. Tatizo nini?
Tatizo ni Ndagu.
Ndagu?
Ndio. Kila siku mimi nawaambia Ndagu ni msaliti, Ndagu ni msaliti, hamnielewi. Oye, matukio yanaendelea kuna nini? Kulindima hapa mtaani.
Ndagu msaliti.
Ndio. Ndagu. Ndagu. Ndagu.
Jambo afande. Jambo, hali yako?
Sasa hizi mheshimiwa.
Asalamu.
Endelea kile ambacho ulikuwa unakisema.
Ndagu. Ndagu ni askari mtifu hapa mtaani kwetu. Ndagu ni askari bora bora kabisa hapa mtaani kwetu. Tumpe sifa zake. Tumpe sifa zake.
Acha ongea kama ulivyokuwa unaongea kuhusu huyu. Ongea vile vile.
Usiwe na shaka, usalama wako upo kwangu. Ongea kama ulivyokuwa unaongea.
Ndagu. Ndagu pale nimesema. Mbona
Ona maana unaogopa kusema unachoongea.
Atuelewa ni nini sasa?
Wewe. Kuwa makini na unachokisema.
Bunda, nini sasa? Nini?
Nikisoma saikolojia niliyosomea, inaonekana kuna ukweli ndani yake hapa mheshimiwa.
Ila huyu inawezekana kweli.
Unaona?
Mbona kaondoka kidharau sana?
Kijana wangu nakuaminia. Usiwe na shaka, usalama wako upo kwangu. Nadhani
Nsyageni efuko nkuti bikukutamya fijo basikari kula masiku mingi leka ngutende kesi nkuti bamanye nkuti une ni marafiale gwa nkisu iki. Nkuti ikisiunguri iki linga bakibwena bene nikwakunyomoka une jone nkurumba wa kisu kyosa. Tukuketelamu tukumbona unyambala une na bene nguputila mafumu ago gwagikulindaga ifyenja 200 ni 200. Sawa sawa
sawa sawa sawa.
Une jone mwamba tata ngufumila nkisu ikya Ntukuyu ku Banyakyusa poka babula basikari abo unyambala jumusasegelele ugu ngapasya uje mwabuke ukafike Kanunu upilike Ndomyana. Sawa. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Ah! Ah!
Sio mimi. Sio mimi.
Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Shandara mahanga, hey, hey! Hey, hey! Shandara mahanga, hey, hey!
Sio mimi.
Mi.
Vipi kijana? Kwema?
Sio kwema chifu.
Shida nini?
Kijiji hiki mauaji yanazidi kuendelea na tatizo kubwa ni Fuko na Mbukula. Wanatishia sana usalama wa kijiji hiki na tumeshindwa kuwakamata chifu.
Fuko na Mbukula?
Ndio chifu.
Fuko na Mbukula kijiji hiki kimewakosea sana. Ili kuwakamata itabidi ukamlete mtendaji wa kijiji, la sivyo kijiji hiki kitaendelea kuangamia.
Sawa chifu.
Waweza kwenda. Kijana, najua wewe sio mzaliwa wa kijiji hiki. Mambo mengi ya kijiji hiki huyafahamu. Fuko na Mbukula kijiji hiki kiliwadhulumu mali zao. Yale mashamba yanayomilikiwa na kijiji hiki ni mali ya Fuko na Mbukula. Ili kupatikana amani kwa kijiji hiki, itabidi kijiji kiwarudishie mashamba yao.
Tena wale vijana mganga wao walioenda mawe.
Ni hayo tu vijana, mwaweza kwenda.
Wazee wangu, naomba mnisaidie.
Haiwezekani, hakuna lolote ile mtakaweza kusaidia. Mwaweza kwenda.
Sawa chifu.
Mheshimiwa, watu wanakufa. Tatizo kubwa Fuko na Mbukula. Hawa vijana wanaonekana sio wa kawaida kabisa. Hata ulivyonitumia jeshi la polisi walivyokwenda kule walikuta vivuli, lakini mimi sikusadiki hilo. Ila sasa ndo naamini hawa watu ni washirikina. Mheshimiwa, hawa vijana ni hatari, Fuko na Mbukula ni hatari. Hawa watu sio kawaida. Sio kawaida kabisa. Mimi nimechoka. Naomba nihamishe. Mimi nipo tayari kuacha kazi, lakini haya mambo ni magumu mheshimiwa, siwezi. Nipo hapa naandaa barua kuomba uhamisho. Nashukuru mheshimiwa. Sawa sawa. Haya. Hello. Nipo hapa unafanya prosesi za kuhama. Naomba uhamisho. Hiki kijiji kimenishinda. Mimi siwezi bwana.
Mtendaji. Mtendaji.
Subiri kidogo, subiri kidogo ndakupigia.
Mtendaji, ileta mashtaka yangu mtendaji. Mbukula amenivamia tena nyumbani kwangu. Ameniibia vitu vyangu vya thamani, ameniingilia kimwili bila idhini yangu mtendaji. Maana zalilika.
Mama, najua ulikuja mara ya kwanza. Haya mambo sasa yamekuwa yanajirudia rudia na mimi nimeshindwa. Hapa nilipo nipo nje ya ofisi. Naomba uhamisho, nataka niondoke. Kesho njoo ofisini, kuna mtendaji mpya atakuja.
Sasa ukiondoka mtendaji, si ndo yani hiki kijiji tutaishije hiki kijiji mtendaji?
Mimi nimeshindwa mamangu, haya mambo mimi siyawezi. Chawi hapo kijijini kwenu hatari. Mimi siwezi. Mimi mjini ya mambo hamna. Ndio maana mimi nimeomba uhamisho na ama mtendaji atakayekuja ni kiboko. Matatizo yote atayamaliza. Mimi nimeshindwa mamangu. Mimi nakuomba tu kesho uje ofisini. Mambo yote yataisha. Mimi sio kwamba mimi napenda. Nimeshindwa mamangu. Kwa mimi nakuomba mama, nenda. Kesho uje ofisini mamangu.
Nimezalilika.
Najua umezalilika.
Nimezalilika mtendaji.
Mama, pole. Nenda mama. Mimi siwezi peke yangu. Nimeshindwa mama. Hata mimi naumia. Mama nenda. Pole sana mama. Yataisha yote, ipo siku.
Haya.
Haya mama.
Sana ndugu mtendaji. Bwana, mimi vitu vyangu tayari nimeshaviweka sawa sawa. Gari kunichukua niondoke. Maana hiki kijiji mimi kimenishinda. Yaani matatizo hapa kijijini yamekuwa ni mengi sana. Fuko na Mbukula ni vijana wabaya sana. Na mwenye toka nifike katika hiki kijiji nimeona mara hii moja. Lakini matukio walioniletea hapa ni makubwa sana. Kwa mimi nimeshindwa.
Vijana gani wenye jeuri au mpaka wanakuhamisha mtendaji?
Kwa kuwa umefika utawaona. Kwa hiyo bana, mimi nimekuja nije kukabidhi nyumba na kesho nikupeleke ofisini nikukabidhi, mimi niondoke. Kwa kuwa mheshimiwa amekuamini wewe mwanamke, umepambana huko labda na mapanya road huko, uje hapa utayamaliza haya matatizo. Lakini mimi mwanaume nimeshindwa kabisa yani mheshimiwa.
Yaani hivyo ni vitisho sasa. Lakini mimi naamini naweza nikapambana na vijana kwa sababu mimi huko nilikotoka, yaani nimekutana na varangati la vijana yani ambao ni wamepinda. Hawezi kunishinda vijana wawili tu. Naamini kabisa yani nitawaweza.
Ndugu mtendaji, mimi sio kama nakutisha. Mimi nakwambia tu ukweli uliokuwepo katika kijiji. Umekuja utajionea. Mimi yangu ndio ilikuwa ni hayo tu ndugu mtendaji. Kwa hapa nikukabidhi funguo, utaendelea na majukumu.
Lakini sio mbaya kwa kuwa umehama, sio mwanzo wa kufahamiana. Kuna vitu vingine vikinishinda nisivyovielewa katika kijiji. Kwa kuwa umekaa hapa, nitajaribu kupigia simu tuelekezane, si unajua tena mambo ya kazi.
Mimi support tulikuwa tunasapotiana na mambo madogo madogo tulikuwa tunasaidiana. Lakini mimi ndio hivyo. Mimi nang'oa miguu yangu naondoka.
Nashukuru kwa ukaribisho wako.
Karibu sana.
Unaondoka hivyo.
Mheshimiwa mtendaji, tatizo kubwa katika kijiji, wanakijiji hawataki kulipa ushuru. Na ukiwaforce waweze kulipa ushuru, wanakutishia kukua kwa nguvu za ushirikina. Tatizo kubwa katika kijiji, kuna vijana wawili Fuko na Mbukula. Wamekuwa ni tishio sana. Wamenifanya mpaka mimi niweze kuandika barua ya uhamisho. Na mimi mheshimiwa mkurugenzi amekuamini utaweza kumaliza haya matatizo. Na hata mimi pia nakuamini. Ndio maana nakukabidhi ofisi pamoja na vijana uweze kufanya nao kazi.
Mheshimiwa mtendaji, mimi nimekuelewa. Pia nashukuru sana kwa ukaribisho wako. Ila kiu yangu kubwa sana ni huyo Fuko na huyo Mbukula. Yaani nina kiu nao haswa ni wakamate hao vijana. Si unajua tena.
Mimi nakuaminia, naamini matatizo yaliyofika wewe yataisha kabisa.
Okay, nashukuru na pia tafanya kazi vizuri.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Unajua bwana, kwenye hii dunia mimi najisikia raha sana kwa sababu nafanya kile ninachopenda. Unajua mtu kukubana bana maisha yako inakuwa ni shida. Mimi napenda nifanye Ehe, Ndagu.
Oya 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 oya. Inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Aisee vipi?
Naona leo umekuja kwa heshima baba.
Mambo ya nani?
Kumbe mnasikia nyie watu ni kiburi tu.
Aisee mwanangu. Aisee vipi lakini?
Vipi kuna mpya?
Aisee mwanangu. Hapa kitapa na mani.
Ehe, nipe mpya hiyo.
Amekuja bonge la mtendaji, mtoto wa kike.
Mtoto wa kike. Mashallah.
Aisee. Sasa mwanangu, unajua nini nataka nifanye hapa?
Ndio.
Nifanye yule demu au wa kwangu.
Unazingua wewe. Yaani unafanya kazi na mtu ofisi moja, alafu bado unataka kumtongoza, sio ni mgambo. Unafikiri akukubali? Zaidi unakuwa unaharibu. Ndagu unafeli. Yule mwanamke inabidi awe chini yangu mimi. Mimi nikienda hapa nikimtia swaga na badilisha jina, anajaa. Tunafanya mambo yetu. Sasa unataka kumtongoza utaharibu. Mwisho siku utaanza kusema wao washikaji anakaa kule, unatumia hiki, unatumia hiki. Wewe inabidi ukae pembeni, mimi nimtongoze na mwanamke awe chini yangu. Sasa unaongea nini Ndagu? Au unasema jambo kule?
Ah, sikizeni kitu kimoja. Sheni pressure chini. Sawa. Mwenye kisu Mwenye kisu kikali atakayekula nyama. Yaani mwenye kisu kikali atakayekula nyama.
Ukiona maana nawe Mbukula pia unahitaji kuingia kwenye mpambano.
Hapana, mimi nahitaji kazi.
Unahitaji kazi.
Ila mwenye kisu kikali
atakayekula nyama.
Huu mchezo hauhitaji hasira. Slow.
Mwanangu mbona kama mind vile?
Ah bwana, achana na.
Sikia mwanangu, atakayeanza huyo huyo. Wewe ukiweza nenda kakaanze. Ana mind mshikaji. Mwanangu wewe, atakayeanza huyo huyo atafanya. Sio na mind. Sikia baba. Mshikaji kama mind fulani.
Achana naye.
Wewe ukiweza piga, mimi nikiweza napiga, atakayetangulia huyo huyo.
Mwenda kutoke, mwenda ku. Mwenda kutoke. Mwenda ku.
Ndago vipi? Ndago. Ndago vipi? Kulikoni? Mbona vile hapa kifuto?
Unaona nini? Nini unaona? Unaona nini?
Yaani afande, mimi kuna jambo hapa nimeshindwa kuelewa kabisa. Yaani sielewi kifupi. Kwa sababu yani haiwezekani wafanyakazi afu askari kwa askari wasio na ushirikiano. Yaani kila mtu anafanya anachokijua yeye. Yaani mko mbali mbali kabisa. Yaani kiasi kwamba sielewi.
Jambo afande.
Jambo hali yako?
Salama. Habari mheshimiwa. Afande, kwa macho yangu mawili nimeshuhudia afande Ndago akimpiga afande Kipusa.
Afande Ndago?
Ndio afande.
Naomba uende, hilo nitalifanyia kazi.
Sawa afande.
Msubiri. Umesemaje?
Mheshimiwa, kwa macho yangu mawili nimeshuhudia afande Ndago akimpiga afande Kipusa.
Haya ndio niliyokuwa nasema sasa hivi hapa. Kwamba askari wako hawana ushirikiano na hili jambo lazima linaanzia kwako. Kwa sababu inawezekana mkubwa wa kazi yupo, afu askari kwa askari wakapigana. Kwa nini?
Mheshimiwa, naomba watu tutaongea mimi na wewe. Afande, naomba uende.
Ndio mkuu.
Yaani haya mambo ndo nakataa kabisa. Ona sasa.
Mheshimiwa, hilo nitalifanyia kazi. Sio muda mchache atakaa sawa.
Yaani na naomba ulifanyie kazi sasa hivi. Yaani kufika mida fulani, yaani nataka jambo ambalo limekamilika.
Haina shaka mheshimiwa.
Kwa sababu la sivyo mimi sitaelewa chochote.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Okay.
Najua ni mgeni kwenye hiki kijiji na taarifa zetu umezipata. Sasa basi, inakupaswa ufanye kilichokuleta, acha kutufuatilia sisi. Kuna watu wamepita na wameshindwa. Wewe utakuwa nani mpaka tupate sisi? Ole wako, sio ombi, ni onyo. Achana na sisi.
Samahani, naweza nikapita?
Sijali. Naitwa Paulo.
Naitwa Natasha.
Inaonekana ni mgeni katika kijiji.
Bila shaka hujakosea.
Karibu sana. Naweza kama mwenyeji wako kutembeza baadhi ya vitu au kujulisha kuonesha baadhi ya vitu.
Bila shaka.
Ni cha mwisho japokuwa sio cha muhimu sana. Nahitaji urafiki zaidi kama utojali.
Kwa sasa nina haraka, labda tunaweza tukabadilishana mawasiliano tu. Okay, bye.
Habari mtendaji.
Salama.
Samahani kidogo. Na maongezi nawe kama utojali.
Tunaweza kuongea tu.
Mtendaji, yaani toka ile siku mara ya kwanza nilipokuona, kiukweli nilivutiwa.
Yaani kama ingewezekana basi ningeomba basi mke wangu.
Naona unavuka mipaka yako sasa. Unajisahau kwamba mimi ni mkubwa wako wa kazi. Umesahau hilo. Kwa sababu nacheka na nyinyi nini. Mimi sitaki tuishi hivyo. Nataka tuishi katika mipaka ya kazi. Naweza nikampigia mkurugenzi simu kutokana na huo upuuzi wako kaachishwa kazi. Na mimi sitopenda, sijui una familia yako huko, sijui una maisha yako. Maisha yako yanaweza kuharibika kutokana na ujinga wako mwenyewe.
Lakini mtendaji wangu.
Lakini nimekwambia mimi ni mkubwa wako wa kazi. Sina maongezi zaidi ya hapo. Yaani mimi tu labda niseme swala lako halijakubaliwa hivyo. Naomba utoke nje kama hamna swala lingine, nenda.
Lakini mtendaji.
Nimemaliza.
Unifikirie basi.
Tunaelewana hatuelewani? Au hatuelewani eh? Naomba uende.
Ya basi sawa. Ngoja tuone mchezo tutaishia wapi.
Kazi nyingine jamani.
Nganga nisire. Nisie nganga. Uondore. Nkota kula kwatopere. Watopere kukututura. Lakini bana babere ushungi jora kwa mpere. Ukutunyanyasa nimekota kera. Poreri ilago lyangu nganga. Nisire pakutututule. Uondore imekota kera. Ikututesa. Ponizie pakuti undure ubatengwe bana babere. Imekota gyabo imareke loliune gundeke gyangu gundendekesi nje nywamu kuwakimba bene ili bapelekese amri kufuma kwa myango nje nkurumba kwao.
Mma! Nganile. Mwe babili fijo. Ona ngukupu nkota gikabosye wose mwesa. Ona nati mukubomba inunu ngimba mwe babili mukubomba isikasi mumu ngarere fijo. Mbapera nkota kwa kwanda. Muukile kangere noro kupyanira kange. Mukona mama siafiki. Sasa ngukupu nkota huu. Mukwakuna mwesa. Gikuwona yose mikota. Bukaga! Ningakubonaga hapa. Bebe kange. Bebe! Shandala mahana hey hey! Hey hey! Hey hey! Hey hey! Shandala mahana hey hey! Hey hey! Hey hey! Hey hey!
Yaani baby, nimechoka na kazi.
Kwa nini uchoke?
Yaani kuna hawa vijana wawili. Kina nani? Fuko na Mbukulo. Yaani ni wananichanganya hao. Hatari sana. Yaani nimezungushwa na panyarodi huko, lakini hao vijana nimesikia ni hatari sana. Alafu naamini hawawezi kunishinda.
Basi ufahamu kitu kimoja. Toka umefika hapa kijijini kwetu, hayo matukio hayajatokea. Basi haitakiwi endelee kufuatilia. Watakuumiza kichwa bure na tukashindwa kufanya mambo yetu ya muhimu.
Yaani lazima nipambane nao kwa sababu mimi hiyo ni kazi yangu. Yaani kivyovyote, kwa sababu nimeambiwa tu nikiwa kamata hao vijana wawili mimi napanda cheo. Kwa hiyo siwezi kufanya masiara kabisa.
Yaani jitese lakini.
Sio kwamba najitesa, ni kazi yangu.
Basi basi kuzungumzia kwa sasa watu. Hebu tuzungumze mazungumzo mengine ambayo tuzungumze hayo.
Sawa. Tunakula nini leo?
Leo ningependa tule matembele kidogo, samaki wabichi.
Na ubwabwa au na ugali?
Unaweza kupika ugali wa mihogo ingekuwa vizuri zaidi.
Ugali na mihogo mimi hata sijui kupika.
Basi, unachopenda kupika pika, lakini matembele hayo.
Sawa.
Mwanangu, ukubali ukatae. Mtendaji yuko hapa.
Acha bwana.
Ni swala tu dogo, yani ni kitu ambacho hakihitaji nguvu sana, msukuma mlevi.
Bwana, basi hiki kijiji sasa ni mali yetu.
Ni mali yangu bwana.
Hiki kijiji ni mali yetu. Haiwezi kuwa mali yako peke yako Mbukula.
Okay.
Haina noma.
Sawa, sawa.
Basi cha msingi inabidi uwe makini. Isije kuwa yeye amekuja hapa kwa ajili ya kutaka kukujua wewe ni nani, akakujaza na wewe ukakubali kujazwa.
Ondoa shaka. Sasa mambo yetu ni hivi.
Basi mimi naweza kusema tu umetisha sana mwanangu. Lakini naamini mpaka ukaamua kuingia kwake, basi kuna kitu ambacho umekiona na najua umeshakimaliza.
Shemeji yako yule.
Basi utafanyaje sasa? Si shemeji sasa bwana.
Baadaye anze kuita mbwembwe, wewe ndo shemeji sasa.
Shemeji, shemeji, mheshimiwa. Shemeji, shemeji, shemeji hapa nani?
Ndo shemela sasa tena. Niyo ndo shemela yule, unatakiwa kuwa na adabu kidogo.
Haina noma basi ni shemeji, nitakataa vipi sasa bwana, ndo shemeji huyo.
Nilikwambia lazima utaingia kwenye mara yangu. Kama Mbukula aliweza kumuoa mama yako kwa masaa machache tu, mimi ni nani nishinde kukuoa wewe? Na nitakuoa wewe milele yote, utakuwa kwangu. Utakuwa chini ya himaya yangu. Unaletea jodo mimi wewe. Sasa nataka kukwambia, kuanzia sasa wewe utakuwa chini yangu mimi. Utaishi na mimi milele yote ninapotaka mimi, sawa?
Tulia bro, tulia. Tulia. Tulia.
Wewe vipi? Kuna nini?
Tunahitaji kumuokoa binti na tunaondoka na nyie wahalifu.
Unasema?
Tunamuokoa binti na tunaondoka na nyie wahalifu.
Unaamini katika uliozungumza kuna kimoja tatimiza?
Lazima tutekeleze, maana ndio wajibu wetu.
Okay, mchukueni huyu binti huyo hapa, tutaondoka na sisi. Mimi ndio Fuko. Niliwaambia hamna uwezo wa kumchukua huyu binti. Mimi ndio mwenye uwezo wa kumfungua huyu kwa sababu mimi ndiye niliyemweka hapa. Au mnafikiri mimi natumia nguvu za kawaida? Mnafikiri mtaweza kupambana na huyu binti? Huyu binti hivi sasa yuko chini yangu mimi hapa. Hakuna mwingine mwenye kumiliki huyu binti. Na kama unahitaji kufa wewe mtu yote aje kumiliki huyu binti. Kuanzia sasa nadhani umekiona kilichofanyika. Mimi ndo wa kwako. Una mume kabisa, alafu ana roho ya upendo na kupenda kishikaji.
Afande.
Ndio.
Nikuletea taarifa.
Taarifa gani tena?
Ni kuhusu mtendaji wetu mpya.
Ana tatizo gani?
Anaishi na mhalifu.
Anaishi na mhalifu mtendaji?
Huyu Mbukula.
Mbukula anaishi na mtendaji?
Ndio.
Una uhakika na unachokisema?
Ndio. Baada ya Dagu kusema kwamba anashirikiana na wahalifu, tumepata taarifa zingine leo hii asubuhi. Katika pita pita zangu nimesikia hizo taarifa kwamba mtendaji wetu mpya anaishi na mhalifu.
Tunatafuta wahalifu kumbe wanaishi na mtendaji. Nakuamini afande wangu. Nadhani endelea na uchunguzi zaidi, tutalifanyia kazi hiyo. Endelea na majukumu mengine, tutakutana baadaye. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Tuendelee na majukumu mengine.
Yaani hapa nazidi tu kukuza ili tumbo na wewe una ushirikiano wote, unazidi tu kukaa ndani kweli. Yaani mpaka saizi, yaani hata hao vijana hata kwa uso hivi sijawaona. Tabia gani lakini?
Ndoa shaka bana. Hao watu toka umefika, si umeona bwana matukio yote yametokea.
Yamepoa, lakini mimi nataka niwakamate. Tunaelewa ile kazi ya serikali. Lakini wewe unaishia kukaa ndani, kitu ndio hicho. Yaani sina cha kufanya na mkurugenzi anapiga simu kila siku.
Mama Kijacho, mimi shughuli zangu kama unazifahamu. Muda naotoka ni muda wa majeruhi na muda wa majeruhi. Ninapokuwa narudi watu wako ndani, ninapotoka tu ndo naamka wako ndani. Napata wapi muda wa kumjua huyu Fuko na Mbukula?
Mimi nikajua mume wangu utanipa support, lakini
Lipi jema sasa? Kupa support kuendelea kulea kijacho wangu au niendelee kupa support kwa watu ambao wameshatuliza matukio haya hapa?
Vyote muhimu.
Basi tuzungumzie kuhusu masuala ya mwanetu.
Sio masuala ya mwanetu tu jamani, muda unazidi kwenda. Kumbuka ile ni kazi ya watu, alafu ni serikali.
Mama usijali. Ondoa shaka, tutampata siku za mwezi 40. Na taratibu, sio kama andisha kichwa changu kisonono hicho. Ondoa shaka.
Bembeleze bembeleze sana hivyo hivyo, lakini msitaki.
Une abandu bara balisile kumyango nkusuma unkota nabapelile kisa bobasumie babo mundumbula syabo. Pole bombapele unkota gula balinkwega benkusokapo. Ko lelo nisile une ngubabula nguti kumikota gila nabapele ngugisosya ngugibosya gyosa mbapilike numwe twesa tuli pamopene na numwe une ngaja pasima ngubasuma twesa tuli pamopene.
We Paulo, nini hicho mkononi hapo? Nauliza nini hicho? Yaani sijasema ufiche, ni nini?
Ndoa shaka. Unajua hiki ndio kimenifanya mimi niwe hai. Wakati mdogo niliumwa sana. Na babu yangu aliweka hiki kwa ajili ya kunifanya niwe mzima. Kwa ndoa shaka mama, usijali. Haina matatizo yote.
Babu yako kila siku mimi nalala na wewe na kuona, sijawahi kuona hicho kidude ni nini.
Mama, ulishindwa kuzingatia, lakini hakijaitoka. Hakijaitoka mahali pake, kwa sababu hiki kimenifanya mpaka leo kanijua. Hiki kimenifanya leo napumua. Unajua huko kwetu kuna mila. Mimi niliumwa sana kipindi kwa mdogo. Na babu yangu alinusuru maisha kupitia hiki kitu.
Mila.
Kwa hiyo ondoa shaka. Alafu usipige kelele bwana. Kalala. Tajipumzika. Umekula?
Kalete maji ya kunywa.
Napenda sana kwa sababu hata kinono kwa mzuri sana.
Hebu nenda huko bana. Oh. Afu toka bwana.
Mheshimiwa, kwa kuwa Fuko yupo na Mbukura hayupo kama alivyoeleza kijana hapa, na kumkamata Fuko ni ngumu kwa sababu anatumia zile dawa zao zile ambazo anachukua huko kijijini kwa mganga wao. Unaonaje tungeenda moja kwa moja kwa mganga ili tuende tukachukue hizo dawa, tujaribu tumchukue mganga tujaribu kuwakamata wahalifu hao.
Huyo mganga anapatikana wapi?
Kijijini Kapunga.
Anatumia jina gani?
Mwamba Tata.
Afande Mbundo. Naomba hili swala ulifuatilie mara moja. Ikiwezekana mkamate huyo mganga.
Haina shaka mheshimiwa.
Umlete. Huyu mpelekeni lock up.
Inuka.
Suke kugu ngomoka ngicha kuno. Akufwa ngiroboka ngicha kuno. Mbimbi byurungu kubura ngicha kuno. Lorungu kubura ngomoka. Unengubulile akufwa kuno ngagwisile. Ngomoka.
Huyu ni mmoja kati ya wahalifu tuliokuwa tunawatafuta. Anaitwa Fuko.
Oh, kumbe wewe ndio Fuko. Hatimaye nimekukamata jamani. Mwenzio yuko
Nani?
Mbukula.
Mbukula? Mbukula ambao unaishi naye mheshimiwa?
Mbukula naishi naye mimi?
Ndio.
Hapana, mimi siishi na Mbukula, naishi na Paulo.
Hapana, jina la Paulo likudanganya.
Eh?
Hiyo ndo Mbukula.
Ndio haya nilikuwa naongea. Nilikuwa naongea ukweli kila siku. Nilikuwa mnayapuuzia. Ameongea ukweli wake.
Wewe una uhakika na unachokisema?
Ndio. Mbona wewe ni mmoja kati mwenzetu? Unataka kunigeuka leo?
Kamatani na huyu. Wewe hiyo
Toka lungu chini.
Muongo huyu mheshimiwa.
Tulia, niachie.
Mama, mzigo wenyewe iko wapi sasa?
Hamna bana. Nilikumisi tu.
Haya tena. Kidogo tu. Eh?
Ina maana wewe ni Mbukula. Wewe ndo Mbukula? Una hata cha kujitetea. Maana wenzako wote shatia mbaroni. Utanisamehe. Mpelekeni.
Ngoja kwa mama juu.